Ni wasaa mwingine mzuri tena. Hii ni Jipe Media, tuweze kufahamu ishara na maana za kuota ndoto parachichi lililokomaa itakuwa inamaanisha nini katika mazingira yale ya kiroho. Huwa ni ishara ya kuishia kwa mzunguko. Ina maana katika mfumo wa maisha yako kuna vitu ambavyo unakuwa unavifanya vinakwenda kuishia ukingoni, ama tunasema vinakwenda kufikia mwisho. Pengine kuna matatizo fulani ambayo pengine yalikuwa yanakusumbua, ama kuna vitu ambavyo pengine ulikuwa unavifanya kwa wakati mrefu sana. Sasa imefikia wakati wa hivyo vitu kuweza kuleta majibu, ama tunasema kutimiza kile kitu ambacho pengine ulikuwa unakihitaji, ama tunasema kuleta kitu ambacho ulikuwa unakihitaji. Kitu inachotakiwa ni wewe kuendelea kumwomba Mungu azidi kuihuisha nafsi yako na azidi kufanya kila kitu kikae vizuri katika mfumo wa maisha yako. Lakini pia huambatana na ishara ya kuridhika, ama tunasema kutosheka, jambo ambalo linakuwa ni zuri sana, kwa sababu hii itakuepushia tamaa, lakini pia itakufanya kuwa na msimamo zaidi katika kile ambacho unakuwa unakifanya. Lakini pia endelea kumshukuru Mungu, endelea kumwomba Mungu azidi kukuweka hivyo hivyo na azidi kukuimarisha zaidi, uepukane na masuala haya ya tamaa, kwa sababu tamaa zinawaponza wengi sana, wanajikuta wakiingia katika makundi ambayo yanakuwa sio mazuri kwa sababu ya kuweza kufanya maisha yao yawe bora, lakini pia wanajikuta wakiingia katika dhambi ya unyang'anyi, wizi na vitu vingi sana ambavyo vinahusiana na mazingira ya tamaa. Lakini pia ambatana na ishara ya kubeba asili yenye faida maishani mwako kwa namna moja ama nyingine. Pengine una kipawa fulani ambacho unacho kinachokufanya wewe kuonekana kuwa tofauti na kupiga hatua mpya ambazo zinakuwa ni za msingi sana katika mfumo wa maisha. Inaweza ikawa ni katika hali ya kuboresha maisha yako, lakini pia inaweza ikawa ni katika hali ya kufanya jambo ambalo litakuwa lina umuhimu mkubwa sana katika maisha yako, kitu ambacho kinakuwa ni kizuri, na hii ni kutokana na asili ulionayo. Inaweza ikawa ni katika mazingira ya kipaji ama kitu fulani ambacho unakuwa unakifanya kinachoendana na fani ambayo inakuwa ni asili kabisa katika mfumo wa maisha yako. Lakini pia huambatana na ishara ya mwanzo mpya. Hii ina maana ya kwamba katika mambo ambayo unakuwa unayafanya sasa, kuna mambo baadhi ambayo yatakuwa yakienda sawa sawia, kwa sababu pengine umepitia changamoto kadha kwa kadha hapo nyuma, pengine kuna vitu havikwenda sawa. Ni wakati ambao sasa mambo yanakwenda kuanza upya, lakini pia yanakwenda kusogea katika hali ya uzuri. Jambo ambalo linalotakiwa basi ni kuendelea kumshukuru Mungu, muombe Mungu azidi kuimarisha safari yako, lakini pia ambatana na ishara ya kufunguka kwa biashara, ama tunasema fani fulani ambayo inahusiana na kazi yako inakwenda kuleta majibu ambayo yanakuwa ni mazuri, ama majibu ambayo pengine ulikuwa unayasubiria kwa kipindi kirefu sana. Kwa hiyo ni mazingira ambayo yatakuja kusababishia wewe kuwa na mfumo mzuri wa kimaisha, lakini pia kupiga hatua ambayo inakuwa ni mpya, kitu ambacho kinakuwa ni kizuri sana katika mfumo wa maisha ya mwanadamu. Lakini pia huambatana na ishara ya kuwa na familia ambayo ndani yake ina viunganishi ambavyo tunasema viunganishi hivyo vya upendo ni watoto. Kwa hiyo ni jambo ambalo linakuwa ni zuri, lakini pia ni jambo ambalo limekaa katika hali ya heri zaidi, kwa sababu Mungu ametuumba mwanaume na mwanamke, nia na lengo tuje tuijaze nchi, na kuijaza nchi kwenyewe ni kwa njia ya kupata watoto na kuendeleza maisha kama ilivyo familia. Lakini huambatana pia na ishara ya kufanya kitu ambacho kinakuwa na umuhimu zaidi katika mfumo wa maisha yako, lakini pia huambatana na ishara ya kukumbushwa kuwa makini. Hii ina maana ya kwamba katika mambo yote ambayo utakuwa unayafanya katika maisha yako, basi hakikisha unazingatia na unakuwa makini zaidi katika kuhakikisha kila kitu kinakuwa katika hali ya mstari ulionyooka. Yani hakikisha kwamba unajua nini ambacho unakifanya. Kwa hiyo kile kitu ambacho unaona kabisa hichi hakiko na umuhimu sana, ama tunasema sio cha muhimu sana, achana nacho. Angalia jambo ambalo linakuwa ni la muhimu katika maisha yako. Hichi kitu kitakuwa ni kizuri zaidi ukifuatilia mambo ambayo yanakuwa ni muhimu zaidi, kwa sababu utaweza kuboresha mfumo wa maisha yako, lakini pia utapata akili ambayo itakufanya uwe na msimamo mmoja. Nikushukuru sana. Hii ni Jipe Media, tuweze kukutana katika tafsiri nyingine. Mungu akubariki.